Nauliza, kumeshapikia mume wako?
I do ask them, have you cooked for your husband?
Kwa sababu inatakiwa utambue kazi yako.
You are supposed to recognize and know your assignment or your duties.
Ukuje hudumie pastor, uheshimu pastor, autii mume wako.
Come to attend to pastor, to honor your pastor. You don't obey your husband.
Zero.
You are doing nothing.
Zero.
You are doing nothing.
Amen.
Hata we msichana huku hapa unatamani kuoleka, usipojua majukumu ya mume
Even if you are a young lady, you are here, you desire to be married. You don't know your responsibility to your husband.
utanitukanisha.
You'll make them to abuse me.
Amen.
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 Najua matendo mnaofanya nyumbani huku nyuma wanaangalia sisi.
You know the action you are committing which are evil at the back. They look upon me.
Mko hapa nikianza kutaja wawili wawili hapa, mtashangaa sema anajua je.
You are here. When I say I start mention two of them, you'll wonder, you'll ask how did he know?
Hapo nje nyinyi ni wabaya.
Outside, you are so evil.
Uongee na ni mshiriki wa Pastor Dudu hapa. Hapana. Siende hiyo kanisa.
I cannot go to that church.
Ijapo huyo ako mimi siendi.
If this one is there, I cannot go.
Ule mtumishi anahubiri vizuri, lakini kwa sababu ya huyu hawakuji.
But because of this, they don't come.
Amen.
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 Mtu wa Mungu, tamani, ambatana na Yesu.
Child of God, desire, walk together with Jesus.
Anaoambatana na Yesu anabadilishwa ili kuwa viwango vya roho.
Whoever walks together is changed to be in the spiritual level.
Lini unapigwa vita vya roho?
When? Battle spiritual When?
Lini umeombewa sana, umeanguka?
You have been prayed and fall.
Kuanguka kwako hakuishi,
Your falling never ends.
kwa sababu we ni chombo cha roho ya shetani.
Because you are the vessel of spiritual evil of the devil.
Lini Roho Mtakatifu ataingia ndani mwako?
When will the Holy Spirit enter in you?
Kubali ufinyangwe.
Accept to be molded.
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 Kubali utengenezwe.
Accept to be molded.
Kubali ubadilishwe.
Accept to be changed.
Kisika ni mimi nitakujua kwamba we ni simba na nikutetee.
Which way can I know that you are a lion and to advocate for you?
Hey. Hata mwanaume ananiuliza kwamba mchungaji mmoja akaniuliza, papa, ninatafuta mwanamke kanisa.
Even a man asked, one pastor asked me, I'm looking for a woman in the church.
Nikamwambia kuja uangalie.
I told him to come and see by himself.
Staki.
I don't want.
Amen.
Amen.
Sitaki.
I don't want.
Hey, sitaki. Wewe peke yako uangalie.
You by yourself. Look for yourself.
Uniulize.
Ask me.
Nimeona ule.
I've seen that one.
Unajua ni mitihani kubwa.
You know these are great tests because many undergoing pain through their outside appearance.
Kwa sababu wingi wanaumia leo kwa kuona nje. Hello? Kuona nje. Lakini ndani wanaumia.
But to examine their inside, they are That's why pain is in many people.
Ndio kwa maana maumivu yako kwa wingi. Usikuwa na moyo wa pupa. Unaweza kuwa unatengenezwa na Mungu kwa mume ambaye anaokutokea.
You can be, you are molded by God. The man who appears to you, to recognize the value of a husband.
Utambue dhamana ya mume. Unaweza kuwa ujue dhamana ya mume, lakini unatamani ndoa.
Maybe you don't know the value of husband, but you desire marriage.
Ndoa haiwezi kuwa bora wewe usipokuwa bora.
Marriage cannot be good when you're not good.
Amen.
Mimi sina nini, mimi sina. Wewe umefanya nini?
What have you done?
Una nini?
What do you have?
Una nini?
What do you have?
Kwa sababu mtu wa kitu ndio wanafuata.
Because
Una
What do you have?
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nini?
Akasema nini? Twende wapi?
Where can we go?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Twende wapi?
Where can we go?
Kwa sababu Yesu alikuwa anasema ukweli.
Because Jesus was saying the truth.
Nina uhakika miongoni mwetu kuna wengine pia anaenda.
I'm sure among us there are others also.
Ukiona mtu amepotea hata wiki mbili, ujua ameenda kujaribu mahali fulani.
When you see somebody is lost like 2 weeks, now he has gone to try somewhere else.
Amen.
Amen.
Ameenda kujaribu mahali fulani.
He has gone to try somewhere else.
Anapofika anaangalia anasema, sasa huyu anaanza kuomba tena pesa.
He examines and say no. This one is asking for money again.
Acha niende kwa papa, nirudi kwa papa.
Let me go back to Papa.
Papa, wewe unaombeana bure, eh? Mimi ni bure. Lakini sadaka naombaka ni imani.
Amen.
Eh?
The sacrifice I ask for is faith.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly, this person is looking for what you have, but he doesn't want to make his life to be.
Huyu mtu anatafuta kile unacho, lakini hataki kufanya maisha yako ikuwe. Tamani mtu ambaye anaokufanya kupitia neno la Mungu,
Desire somebody who molds you to fetch
Amen.
kufanya mtu kuna kazi, kuna
God's word, to make somebody. There is
Amen.
maumivu.
There is
Amen.
Kwa sababu gani?
pain.
Kuna kuchukua maji na mchanga.
Why? You take water with soil and to mix together.
Kwa hiyo kuna maumivu.
Now there is pain.
Hata hivi ninaongea kuna maumivu.
The way I'm speaking, there is pain.
Amen.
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 Vumilia, kesho utakuwa mtu.
Persevere. Tomorrow You'll become somebody.
Kesho utakuwa thamani.
Tomorrow you'll become valuable.
Kesho utatafutwa.
Tomorrow they look for you.
Kesho utakubalika.
Tomorrow you'll be accepted.
Amen.
Amen.
Waimbaji, waombezi, wahubiri, walinda mlango, msikuwa watu wa kumtumikia Bwana kwa madhabahu, lakini mkuwa watu wa kutumikia watu kwa matendo yenu.
Worshippers, intercessors, preachers, ushers. Don't be people who serve the Lord in the altar, but be people to serve other people through your actions.
Amen.
Hapa tumejaa na Roho Mtakatifu,
We are filled with the Holy Spirit, we are in church,
lakini
but
wacha usiku. Amseme amen.
Amen.
Acha nitoke kwa watumishi waliweze kunigonga mawe. Washirika,
Members,
hapo mnakuwa poa. Kwa sababu nimeona watumishi hawapendake ni waguse. Jana si nilihubiri, si mnasikia wale walikuwa hapa, nilikuwa nasikia nahubiri watumishi. Nilikuwa naongea, ni hivyo, sina na mahubiri ingine. Mahubiri yangu ubadilike.
My preaching, you need to change.
Hakuna kitu kwa sababu mimi ni mfano, nilibadilika.
Because I'm an example, and there is a need of change.
Amen.
Amen.
Nilikuwa mbaya.
I used to be so evil.
Mbaya.
Evil.
Oh. Mbaya.
Evil.
Watu wa kiburi, watu wa kuonekana.
People who hate pride. People wanted to be seen.
Lakini Mungu alituvunja. Acha nikupa mfano ya kuonekana.
Let me give an example.
Nipatie hiyo kaka kitu hako. Kaka tambo wako. Lete kwanza kaka tambo wako. Nikuoneshe hali ya mtu wa kuonekana. Na aha. Weka hapo tu, mimi ninasimama. Ama mimi usikuje wewe usimama. Mtu mmoja akuja, simama tu hapo, panda juu. Utaanguka, mimi nitakushika. Mzee kuja. Wewe ndio mrefu, kuja usimama hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Tazama huyu mtu na sisi, nani anaonekana sana?
Look, this person with us, who is seen mostly?
Eh? Si huyu ni mrefu
This one is tall.
na huyu lakini anaonekana.
And the other one, But is seen.
Si mimi ni mfupi, lakini yeye anafanya nini?
Short. But is seen.
Anaonekana. Kwa ule anaonekana na sisi ambao tuko chini, ni nani anaweza kuvundika?
The one who is seen, and we who are low, who can be broken?
Ni yule anaonekana.
The one who is seen.
Amen.
Amen.
Kumaanisha kwamba kuambatana, tunaambatana na mtu anaoonekana, lakini sisi tunaokuwa chini tuko pia wa dhamana kwa yule anaonekana.
It means that walking together, we walk together with somebody is seen. But who we are, low, we are so important to the one who is seen.
Watu hawajanielewa. Huyu anaonekana, amejulikana, lakini peke yake anaweza kuvundika, kwa sababu mahali amesimama kwa ajili aonekana, ni rahisi anguke.
The one who is seen is known, but he himself, he can be broken. Because where he is standing, in order to be seen, it's easily It's easy to fall.
Lakini sisi tukikua, tutakuwa msaada wake.
But when we are, we'll become an help to him.
Kwa hiyo katika maisha tunaweza na kuonekana kulingana kile unacho na wale wanaokuwa pamoja na wewe.
Because of that, through life, we are able and to be seen according to what you have and those who are together with you.
Amen.
Amen.
Wengi walipanda lakini wameshuka kulingana wale waliokuwa karibu na wao.
Many but they are down now according to those who are near them.
Amen.
Usipopata mtu wa kutambua kile unacho, utaanguka, kwa sababu tutafurahi tukuwa urefu moja.
When you don't get somebody to recognize what you have, you'll fall. Because you'll be happy that you have one level.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus.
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 Yesu alikuwa viwango vya juu.
Jesus was of high level.
Yesu alikuwa viwango vya juu.
He was in high level.
Jinsi kani injili ya Yesu itahubiriwa dunia mzima, inatakiwa Petro wakuje waachane na waliomwacha, lakini wakuwa chini ya miguu yake.
Way the gospel of And preach the whole world. Peter is supposed to come and to separate with those who left and to be under The one who was seen is Jesus.
Aliyokuwa anaonekana ni Yesu, lakini alikuwa anatayarisha mitume baada yake wao watahubiri.
But he was preparing and apostles for them to preach before after him.
Amen.
Ni kumaanisha unapokuja kanisa, wewe ni mchombo wanaotayarisha kwa ajili ya kesho.
It means that when you come to church, you is a vessel that is prepared because of tomorrow.
Amen.
Viwango kane vya roho wiko.
Which level, spiritual level you are.
Amen.
Amen.
Usiongee viwango vya roho kwa midomo.
Don't speak about spiritual level through our tongue.
Tunataka sisi watu tuone.
We want we people to see.
Wakati mitume walijaa na Roho Mtakatifu, si wao waliambia watu tumepaka na Roho, tumejaa na Roho.
Moment the disciple of the Spirit, they are not the one who told people, we have been we are filled with the Holy Spirit.
Hapana, watu ndio walisema wamelewa.
No. People are the one who say they are drunkard.
Halo?
Amen.
Hello.
Japo watu hatujaona.
If people we have not seen, what are you speaking?
Wewe unaongea nini? Haujaambatana.
You have not clinged together.
Umeambatana na nani?
Whom are you walking with?
Shida si wachungaji.
The problem, not the pastors.
Shida ni wewe.
The problem is you.
Ya pili, unaweza kuwa uliambatana na mafunzo mabaya.
Second thing, maybe you work together with the teaching which were not good enough.
Amen.
Amen.
Mafunzo mabaya imeharibu watu wengi.
Wrong teaching has destroyed many people.
Endelea mtu wa Mungu, malizie. Umemalizia 40? 70. Aha.
Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Ndio kwa maana nimesema alio juu
That's why I've said, who is on top needs a support.
anahitaji support.
Amen.
Watu wengi wamefaulu, si kwamba wana nguvu, kulingana wale wako karibu na wao.
Many people have succeeded. Not that they have power, it's according those who are near them.
Ukiona mtu vitu haviende sawa, usiongee sana, angalia ako karibu na yeye,
If you see somebody, things are not okay, don't speak a lot. Examine the one who is near him or her.
angalia wale wako karibu na yeye.
Look at the one who surrounds that person.
Musa ameitwa na Mungu.
Moses was called by God.
Musa amepewa mamlaka.
Moses was given authority.
Musa amepewa alama.
Moses was given a mark.
Musa amepewa bakora, lakini Mungu anataka kumuua.
Moses was given a rule. But God wants to kill Moses.
Mtu wa kwanza aliyokuwa kiroho ni mke wake,
The first person was spiritual. Is the wife.
injapo si mke wake Musa engekuwa.
It was not the wife, Moses could not believe it.
Musa aliweza kwa sababu mke wake.
Moses was able to live because the wife.
Angalia, usione kupaa kwa watu wote ya kwamba wamefika hapo bure.
Now look. Don't look upon the flying of many people. They have reached there in vain.
Kuna wale ambayo waliokuwa katika maisha yao ili kufanya kitu.
There are others who were in their lives so as to do something. Amen.
Musa hakufika kwa Farao ijapo Aaron
Moses never reached to Pharaoh if Aaron was not there.
haiko. Musa walipotoka Misri, si bure.
Moses, when they got out in Egypt, not just in vain.
Kuna mwanamke mmoja aliyokuwa mwimbaji, aliyokuwa nabii, ni Mariam, ambaye alimuokoa.
There is one woman who was a worshiper, who was a prophetess, Miriam, who delivered him.
Mtu wa Mungu, una upako, una nguvu.
People of God, you are anointed, you are powerful.
Siwezi kuinuka nisipokuwa na support.
I cannot raise when I don't have a support to raise.
Na support ni watu ninayoambatana nao.
And the support, are people whom I work together with them.
Amen.
Nikiambatana na watu wabaya siwezi enda mahali,
When I work with people who are evil, I cannot go anywhere.
watakuacha.
They leave you.
Eli unyache,
It's better you leave me,
Amen.
lakini Yesu nitakutana naye.
but Jesus, I must meet with
Amen.
Eli unyache, lakini sitaenda kushoto na kulia, nitakutana na Yesu.
him. It's better you leave me, but I cannot go left or right.
Amen.
I must meet with Jesus. Amen.
Musa amepanda mlima kuomba, Joshua anapiga vita, lakini ushindi unakuwa mkambi ya wana Israeli.
Moses, went to the mountain to pray. Joshua was battling, but
Amen.
Si kwamba ni Musa, kwa sababu Musa alipanda viwango.
victory was in the camp of the Israelites, not Moses. Because Moses raised the level.
Amen.
Mtu wa Mungu, katika huduma hii, sehemu yako ya kiroho ni ipi?
People of God, in this ministry, what your spiritual possession?
Ni ipi?
What is your spiritual possession?
Miaka ngapi?
How old are you? How long have you been here?
Lini?
When?
Pastor Dudu hatajenga ghorofa hapa na mdomo, inaomba moyo wako.
Cannot be the flat here by tongue. You request your heart.
Amen.
Najua kuweza huduma haihitaji cheo, haihitaji capacity ya mtu, inahitaji mioyo ya watu.
You know, to be able in the ministry, never request a title. Never request somebody's capacity. It requests people's heart.
Amen.
Amen.
Watu wanaokuwa katika umoja na wanaongea maneno wanatimiza.
People who are united and they speak what they accomplish.
Amen.
Amen.
Tukikuwa katika umoja ndipo tutafanya.
When you are united, that's when we will make it.
Kiwango chako ya roho ni ipi?
Yes, what is your spiritual level?
Unaambatana na nani?
Whom are you working together with?
Kwa ajili ya kuitwa mwanafunzi, ujana Roho Mtakatifu, kubali Uvumilie.
In order to be called a disciple, to be filled with the Holy Spirit, accept To persevere.
Lakini katika uvumilivu, si wote wanaokuja kwetu
But through perseverance, not all who come to us
ili kusupport kile tunacho.
so as to support what we have.
Ndio kwa maana niliwaambia wiki iliyopita, jina shetani ni Yesu ndiye ameiongelea sana.
That's why I told you last week, the name Satan, Jesus the one who has spoken about it mostly.
Usoma miandiko.
Read the scriptures.
Hakukuwa anaongea shetani kwamba ni jina.
Was not speaking about Satan is action,
Shetani ni matendo, chuki, vizuizi, vikwazo.
hatred, hindrance, discouragements.
Kwa sababu mtu ambaye anaoitwa mwana wa Mungu ana moyo,
Because somebody is called a child of God, has the heart,
anatambua, anaelewa.
recognize, understand.
Lakini vile alivyokuwa shetani alimchukia.
But the way he was Satan, he hated.
Sasa hii mafuta hii, hii manukato hii, tukiuza,
Now, this anointing, this fragrance, when we sell,
unasahau mikate ulikula.
you forget the bread that you ate.
Sasa unakuja kuongelea kuhusu sadaka ninatolewa.
Now you are coming to speak concerning the offering they are giving to me.
Ukiona tumefika viwango vya kuongelea, mchungaji, elewa, mauti, laana iko mlangoni.
When you see we have reached the level to speak about, pastor, understand, death, curses is in your doorpost.
Na mchungaji ninayosema ni Yesu Kristo.
And the pastor I'm saying is only Jesus Christ.
Amen.
Ukiongelea kuhusu Yesu, laana iko mlangoni.
When you speak about Jesus, curses is in your door.
Amen.
Amen.
Unaambatana na nani?
Whom are you walking together with?
Mitume wakakuwa. Sasa angalia wana wa Lutu,
Disciples were. Now look upon the Lord, the children of Noah.
wano Shamu akalaaniwa
Shem was cursed.
kwa sababu gani?
Why?
Utupu wa baba hauonekani, utupu wa baba hauongelewi,
The nakedness of the father cannot be seen. The nakedness of the father cannot be spoken about.
kushinda na udhaifu wa baba hauongelewi, kwa sababu shida yako imefanya muda mrefu, unaanza kuongea, mimi ninatoa sione kitu.
The defeat and weakness of your father, you cannot speak about it. Because your problem has taken long. You start speaking. I do give. I see nothing.
Yesu, huyu Yesu ako wapi? Na vyenye ninafunga.
Where is this Jesus? And I am fasting.
Acha nikuambie, huyu Yesu ninamhubiri kwa mazuri, ninamhubiri kwa mabaya, sitabadilisha lugha yangu.
Let me tell you, this Jesus, I preach to him in season, I preach to him in a world season. I never change my language.
Yeye ni Baba, siwezi kuongea utupu wake, ninazidi kuongea heshima yake.
The Father, I cannot speak about nakedness. I continue to speak about his honor. Amen.
Usidharau baba yako.
Don't despise your father.
Wao wana baba yao ambaye ni Ibilisi, atawapa mawazo, atawapa tabia, lakini sisi baba yetu tunamwamini tu, tunamwamini tu, tunamwamini tu.
They got their father, who is the devil. He give them their thoughts, he give them a character. But we, our Father, we believe in him. We trust him. We trust our Father.
Hakuna lililo ngumu kwake.
Nothing is hard to him.
Hata hii imenipata, yeye atajua njia atapitia, yeye anajua mlango atapitia, ataleta jibu.
Amen. You I pray God. You know the
Siwezi kumlani, siwezi kuongea mabaya yake.
answer.
Mtu wa Mungu, utupu wa baba hauongelewi.
Child of God, the nakedness of the father cannot be spoken with the sons. You don't understand well.
Haujanyelewa vizuri. Kwa ajili ya kunyelewa, ukiambatana na baba usiongee utupu wake.
In order to understand, when you walk together with your father, don't speak about the nakedness.
Watu wengi wamelaaniwa kwa sababu gani?
Many are cursed. Why?
Hawatambue gharama ya wazazi wao wa kiroho.
They don't recognize the price of their parents, spiritual parents.
Amen.
Usimdharau.
Don't despise your spiritual father.
Angalia,
Now look,
Elisha anaambatana na Eli, akapata vizuizi.
Elisha was walking together with Eli. He got hindrance.
Alikuwa anatoka Gilgal.
He was coming out of Gilgal.
Si kumaanisha kwamba Gilgal ndiko Elisha atapokea neema na roho iliyokuwa ndani ya Eli.
It doesn't mean that from Gilgal, that's where we receive grace and the Spirit that was in Eli.
Na walipotoka Gilgal wakafika Bethel.
And when they were getting out of Gilgal, they reached to Bethel.
Si kumaanisha kwamba Bethel ndiko atapokea neema.
Doesn't mean in Bethel, that's where he received grace.
Inatakiwa wazidi kuendelea, wafike Jordan.
He's supposed to continue their journey to reach to Jordan.
Walipofika Jordan,
When they reached to Jordan, amen.
ni kumaanisha kwamba muujiza wako si leo.
It means that your miracle is not today.
Unaweza kuomba leo, unaweza kuomba kesho, kesho, lakini ukikuwa mwaminifu, ukizoea, ukivumilia, utapokea.
You can pray today. You can pray tomorrow. You can pray. Be faithful. Keep on good. Persevere. You receive it.
Na alipokuwa katika hiyo Jeriko, wakatoka Jeriko, wakatoka Gilgal, wakatoka Bethel, wakatoka Jeriko, wakafika Jordan.
And when he was in Jericho, they got out of Jericho, they went out to Gilgal, from Bethel, from Jericho, they reached to Jordan River.
Kwa nini Jordan?
Why Jordan?
Kabla hawajafika Jordan, wako Jeriko, Wako Bethel, Wana wa manabii wakawatokea, Wakatoa unabii ya kwamba Eliya baba yako anainuliwa.
Before they reached Jordan, they were in Jericho. They were in Bethel. The prophets appeared to them. They prophesied that Eli, your father, Is raised.
Elisha akasema, "Munyamaze, Ninajua.
And he said, "Be quiet. I know."
Mtoto anaotaka baraka hawezi kuongea kinyume na baba yake.
A son who wants blessing cannot speak against his father.
Hey, Acha nijivunie kuhusu baba yangu.
Amen. Let me be proud with my father.
Walipofika, baba akasema nini?
When they reached, What did the father say?
Mtu ana kitu anatafuta imani na uvumilivu ya wanaomfuata.
Somebody looks for faith Those who follow him.
Akamwambia Elisha, "Rudi, Mimi ninaenda."
He told Elisha, "Go back. I'm going."
Akamwambia nini?
And he said, "Wherever you go, I'll be together with you.
"Mahali unapoenda, mimi niko na wewe. Ijapo nafsi yako iko hai, mimi sikuachi."
If your soul is living, I cannot leave you."
Ha?
Amen.
Ijapo nafsi yako iko hai, mimi sikubanduki.
If your soul is still living, I cannot get out of you.
Manabii wanakuja, wakasema, "Unajua, huyu anachukuliwa."
The prophets were coming and they say, "You know, this one will be taken away from you."
Akasema, "Ninajua."
He said, "I know."
Wakafika Jeriko, wengine 50 wakatoka.
They reached Jericho. The 50 appeared to him.
"Ninajua, nyamazeni."
I know. Be quiet. Amen.
Elisha hakupokea double portion bure.
Elisha never received double portion Just in vain.
Hakuongea vibaya vya baba.
He never spoke about his father's He never compared his father.
Hakufananisha baba yao.
Amen.
Hakuchoka baba yao.
He was not tired with his father.
Hakuacha baba yao.
He never left his father.
Na walipofika Jordan,
And when they reached to Jordan, They reached this way.
wakafika hivi. Ilikuwa alama inayokuwa na ushindi kwa maisha ya mwana.
It was a sign that who is has victory In the son of son's life.
Aweze kuwa murithi bure kwa jina.
You cannot be an heir just in vain. By name.
Inatakiwa upokee maisha ya roho.
You are supposed to receive Spiritual life.
Walipofika, Eliya akatoa nguo yake,
When they reached, Elijah removed his garment
akapika maji, maji ikapasuka.
and he heated upon water, And the water was splitted.
Eliya ndio alikuwa wa kwanza, Wa pili alikuwa Elisha.
Elijah was the first one. The second one to pass was Elisha.
Wamevuka, Wamefika.
They crossed. They reached.
Mtu wa Mungu, baba, usione utupu wake.
Man of God, Father, Don't look upon the That's why Elisha never looked upon the nakedness in order the father to be raised, to release the clothes, The clothes he was wearing.
Ndio kwa maana Elisha hakuona utupu wa baba yake kwa ajili baba ainuliwe, achilie nguo, mavazi aliyokuwa nayo. Inatakiwa vuruba ikue, vuruba ikue, makinga ya moto ikue, ili macho yake asimuone utupu wa baba.
Is supposed the whirlwind to rise, the whirlwind to the chariots to rise, towards his eyes, never to see
Ukiona utupu wa baba, umelaaniwa.
Curse.
Hey, wewe umejua kuliko baba yako.
You know more than your father.
Hata kama leo sina chakula, siwezi kuongea mabaya kuhusu huyu Yesu.
Even if today I don't have food,
Hata kama leo sikubalike na watu, siwezi kuongea mabaya kuhusu huyu Yesu. Hata kama leo sina amani, siwezi kuongea mabaya kuhusu huyu Yesu. Hata kama leo sina mume, siwezi kuongea mabaya kuhusu huyu Yesu, kwa sababu ni baba yangu, kwa sababu ni baba yangu, ninavumilia.
The end. Amen.
Vumilia mtu wa Mungu, vumilia mtu wa Mungu. Hayo machungu yakuwe ya kwamba Mungu anakubadilisha, Mungu anakufanya ili anapotenda kwa maisha yako watu watambue kwamba kuna baba.
Father. Amen.
Machungu yanatupata ili twende kushoto na kulia.
Pain gets Never to go left and right.
Machungu yanatupata ili tusipokee maisha ya roho.
To receive the spiritual life.
Ukikuwa mshindi katika roho, kile unachohitaji Baba atakupa, lakini usipokuwa maisha ya kiroho, utakuwa na maisha ya mipaka, utakuwa na maisha ya kifungo. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, usiongee mabaya kuhusu ya baba yako, usiongee mabaya kuhusu ya baba yako, usiongee mabaya kuhusu ya baba yako.
Evil against your father.
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake,
When Jesus was together with disciples, Jesus, let me tell you, child of God, when Jesus was beaten, was hung on the cross, naked, disciples were not there.
Yesu, acha nikwambie mtu wa Mungu, Yesu alipochapwa, alipoweka msalabani, utupu, mitume hawakukuwa, Hakuna hata moja, wote walikimbia aweze kuona utupu wa Baba ili wapokee Roho Mtakatifu.
No, even one. They ran away. Cannot see the nakedness to receive the Holy Spirit.
Amen.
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 Eliya alilipa gharama Alikuwa peke yake.
Really paid the price. He was alone.
Joshua, unatamani vitu vinavyokuwa ndani ya Eli, usione utupu,
Joshua decided things which were in him, don't look upon the nakedness.
kwa sababu mahali amefika kuna gharama.
Because where he has reached, there is a price he paid.
Mitume, mnataka kupokea msaidizi, kuna gharama Yesu alilipa.
There is disciples. You want to receive an helper. There is a price Jesus paid.
Peke yake alikuwa anateseka.
Him alone. He was suffering.
Mjaribu alipokuja kumjaribu, akwenda kushoto na kulia, hakukaa mshindi.
When the tempter came to tempt him, he never went left or right. He emerged a winner.
Leo watu wa Mungu hatubarikiwe kwa sababu gani?
Today, people of God, we are not blessed. Why?
Tunaongea.
We are speaking about them.
Hey. Oh Yesu. Usijiulize maswali.
Don't ask yourself questions.
Kile ulichokuwa unatarajia si kile unachopitia leo.
Whatever you are expecting, not what you are facing today.
Usibadilishe lugha.
Don't change your language.
Ambatana na Mungu.
Walk together with Jesus.
Si bure wewe upitie yale Mungu anakutayarisha.
Not in vain. You to face this. God is preparing you.
Kuna watu watapitia yale wewe unapitia kukuliko, utakuwa jibu kwa sababu wewe ni mfano.
There are people who face what you are facing. More than you. You'll be an answer. Because you are an example. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Ukitaka kupata ndoa, ukitaka kupata ndoa mzuri, kuwa na coach.
You want to get a good marriage. You want to get a good marriage. Have a mentor, a coach.
Kuwa na coach
Have a coach
ambaye anakukochea, anakufunza, anakutransform ili ukuwe mwanamke wa dhamana.
who is coaching you, is training you, is transforming you for you to be a woman Valuable woman.
Haijalishi kabila yako, haijalishi laana ya kwenu, lakini ukikubali kubadilishwa, kufunzwa, utapokea ndoa, maisha ambayo baba yako hakufika.
Doesn't matter your tribe. Doesn't matter the of your family. But when you change, be taught, you receive a good marriage. The life which your father never reached.
Wingi ni ujanja.
Many.
Aha.
Amen.
Huku na wawili ndio sasa unaanza kupigiana simu, huyu unaongea naye, huyu anapiga.
You have two. That's when you start calling. The other one you talk to.
Wakati umekaa na huyu unaweka silent, kama wanakuita unaifinika hivi.
The moment you're dealing with the other one, they call you.
Hello, unafilika.
Hello.
Sasa huyu anahesabu na wewe, lakini anakusoma.
This one is asking, but he's waiting, examining you.
Acha niwaambie, mioyo ya wanaume inatokaka mara moja.
The hearts of men get out from somebody at once.
Amen.
Amen.
Inatoka mara moja. Ndio kwa maana unajiuliza kwamba nilikuwa uhusiano na huyu mwanaume akanikataa tu hivyo tu, hivyo tu, hakuna kosa.
That's why you're asking yourself, I had a relationship with this man. He just rejected me just like that. No.
Amekusoma.
He has taken time to examine you.
Ikitoka imetoka. Wanaume wako hapa,
Men who are here,
utaweka makucha, akikuongelea anaongea kwa midomo, lakini kwa moyo hauko.
you'll put everything. When he speak about, speak them in tongue, but in your heart, you are not there.
Kwa hiyo usikuwa mjanja.
Don't be cunning.
Unatapatapa leo kuna huyu rafiki wa huyu.
Today you are together this friend.
Mwanamke kuwa na mipaka.
A woman, you need to have boundaries.
Mwanamke asipokuwa na mipaka, kujitambua ni malaya.
A woman who does not have boundaries, recognize herself. She's a prostitute.
Sasa sikiliza, Ruth alikuwa na roho ya umalaya ambaye ni laana ya kwao ya wa Moab ambaye walikuwa wamelaniwa, na walipokutana na hao wana wa Amaleki, walipokuwa pamoja na wao hawakufuata sheria ya baba yao, wakaoa hao wanawake.
Now listen. Ruth had the spirit of prostitution, with the curses of their family from the Moabites, which were cursed. When they met, with the Amalekites, when they were together with them, never followed the law of their father. They married this woman.
Baada ya miaka 10 wakakufa.
After 10 years, they died.
Unajua kuna wanawake ukikutana nao kwa maisha, vitu vyako vyote vinakufa, maono yako inakufa, unakuwa mlevi, unakuwa msharati kwa sababu ya tabia yao.
You know, there are women that you met them in life, all of your things die. Your vision dies. You become drunkard. You become a fornicator because of their character.
Mtu wa Mungu, maisha ya mke wako, maisha ya mume wako isisababishe wacha Yesu, isisababishe wacha ukweli.
People of God, the life of your wife, the life of your husband, never to cause you to leave Jesus. Never to leave you, allow you to leave Jesus.
Hautapata jibu kwa mwanadamu, baki kwa Yesu yeye mwenyewe, umwachie nafasi.
You never receive an answer. Remain in Jesus. He himself. Give him a chance.
Amen.
Angalia,
Now look.
Naomi akaambia Ruth na Orpa ya kwamba mimi naenda, kwa sababu aliyopoteza ni Naomi.
Now told Ruth and Orpah that I'm going. Because the one was lost is now.
Amepoteza watoto wawili, amepoteza mume, kwa sababu alitoka nchi yake kwa sababu ya njaa.
Has lost two sons, has lost their husband. Because he got out of their country because of hunger.
Unajua kuna watu wengi kwa sababu ya njaa
You know there are many people because of hunger,
unaama.
You vacate where you are and you lose what you have.
na utapoteza kitu unacho. Halo?
Hello.
Wakakufa.
They died.
Baada ya kufa kwao,
After their death,
Naomi akasema mimi naenda.
Naomi said, I'm going.
Mimi naanza kurudi kwetu.
I'm going back to my homeland.
Orpa akasema nini?
What did Orpah say?
Mimi narudi.
I'm going back also to my family.
Mimi narudia miungu ya kwetu.
I'm going back to the idols of our family.
Mimi narudia dhambi ya kwetu.
I'm going back to the sin.
Mimi narudia usharati wa kwetu.
I'm going back to the I'm going back to the character of my family.
Mimi narudia tabia ya kwetu. Mtu wa Mungu, kama unaona tabia ambayo ya urithi ya familia inakuwinda, elewa.
People of God, if you see a character which the inheritance of the family is looking for you, Understand.
Elewa, wanakuhitaji.
Understand. They need you.
Halo?
Hello.
Wanakuhitaji.
They need you.
Sasa Ruth akasema hapana, ninaambatana na Naomi.
Now, Ruth said, no, I must walk together with you. No.
Naomi akasema hapana, rudi.
Naomi said no.
Yeye akasema hapana, watu wako watakuwa watu wako, Mungu wako atakuwa Mungu wako.
Go back. He said no. Your people will be my people. Your God will be my God.
Kinachonitenga na wewe ni kifo.
Whatever separates from me is only death.
Sitakuacha, kwa sababu aliona ndani ya Naomi muna malezi.
I'll never leave you. Because she saw inside now they were training.
Alikubali.
She accepted.
Alipoenda naye, alipofika kwao, Ruth alifuata malezi ya mama yake.
When she went together, when they reached their family, Ruth followed the training of the mother-in-law.
Coach akamkochea, akamfunza, akapanda vitu, akapanda ndoa.
She was a good coach. She coached her. She taught her. She planted things. She planted marriage.
Amen.
Amen.
Unajua kama hauna maisha ya ndoa, lakini umejipata kwa ndoa, hautajua thamana ya ndoa.
If you know you don't know, but you find yourself in marriage, you never know the value of marriage.
Sasa alipofunzwa inatakiwa ikaa, na alipoenda kuokota
Now, when she was taught, it's supposed to dwell, and when he went to pick,
hakuinuka.
she never raised.
Tabia yake iliongea.
Her character.
Mtu wa Mungu, tabia inaongea.
Your character must talk.
Tabia itagusa mioyo ya watu, si kimbelembele, bila mipaka.
Your character must touch people's hearts without limitation.
Huyu
This one,
huyu Yu huku na namba ya wanaume wote hapa tu, wewe kuna namba ya wanaume wote.
the other one is speaking. You have all the phone numbers for men. You have their numbers, all of their number.
Huyu huyu.
This one, this one.
Sasa ule atakuwa ni nani?
Who will marry you then?
Machine.
Your machine.
Eh? Wewe kuna namba ya wanawake wote.
You have all the numbers of women.
Hii kanisa huku na namba ya huyu. Huyu ni sister, huyu ni mwimbaji, huyu ni tuko naye kwa vikundi ya vijana.
This one is this one is a worshiper.
Wewe
You
utaokota pepo ya Orpa.
pick up the evil spirit from Orpah.
Ikisha kukuingia itaharibu maisha yako, utakuwa tasa.
When it enters you, will destroy the whole of your life. You'll become barren.
Utakuwa tasa.
You'll be barren.
Kuna wanawake ukikutana nao imani yako inaisha, maono yako inaisha, mipango yako inaisha.
There are women when you meet with them, your faith must end. Your vision will die. Your plans will die.
Kwa njia nyingine, nyota yako inazimwa.
In other words, your star will be quenched.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Ruth, ninaambatana na Naomi, ninaambatana na Naomi, ninaambatana na Naomi.
Ruth. I'm walking Walk together Walk together
Ndoa ya Ruth haikukuwa kwa urembo, ndoa ya Ruth ilikuwa ya mafunzo na malezi ya Naomi.
Training of Naomi.
Hajaongea mabaya ya mama yake.
She never spoke evil about Naomi.
Akuongee mabaya yake.
She never spoke evil.
Usome miandiko usikie.
Read the scriptures and understand.
Boaz alisema ya kwamba wewe ndio Ruth ambaye ninasikia habari yake
Boaz said, you are the liar whom I hear in the news about.
Ushuhuda gani unayo kule ulikotoka?
Which testimony do you have? Where you came from?
Ushuhuda gani unayo kwa familia yako?
Which testimony you have in your family?
Ushuhuda gani unayo kwa kanisa hii?
Which testimony you have in this church?
Kupitia ushuhuda wako ndiko utakuwa na ndoa bora, ndiko utakuwa na maisha mazuri.
Through your testimony, that's when you have a good marriage, you have a good life. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Love to Jesus.
Kwa kumalizia, kuweza maisha kulingana yule unaoambatana naye.
As to wind up, to be able in life, according to the one whom you walk together with.
Ukiambatana na mtu mbaya utakuwa mubaya.
When you walk with people who are evil, you'll become evil.
Ukikutana na mzuri hautaelewa.
When you meet with people who are good, you'll understand.
Kwa njia nyingine, ukipatana na mchungaji anaokuja, hello, high five.
In other words, when you meet with a pastor who comes, Who is a joker.
Hata Pastor Dudu utamwekea mkono hapa, kwa sababu haujui kwamba huyu mtu amebeba neema.
Because you don't understand, this person is carrying grace.
Ukikuwa mtumishi, ukikuwa mshirika, umebadilishana na baba wa kiroho aliyokuwekea mkono, hata baba wa mwingine hautatambua kile kitu ndani mwake.
When you are servant, when you are member, that you exchange who laid hands upon you, even somebody's father, you never recognize what is in him.
Ukikuwa muhuduma, umejuana mwili na mchungaji,
When you are minister, you have an intercourse with the pastor, even the other pastor,
hata mchungaji mwingine hautajua, kwa sababu si unasema hii watu ninawajua.
you never know the value. Because I know, you say I know these people.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Mchungaji, ukikuwa umeshapita na waimbaji na waombezi, hata wake wa watu, kuna nini?
Pastor, when you are pastor, when you use the intercessor and worshipers with people.
Kuna nini?
Why?
Hauogopi?
You are not afraid.
Malezi tunayo kulingana wale
The training you have is according the one
waliotulea.
who trained us.
Uliza jirani wako, umeambatana na nani?
Ask your neighbor, whom are you working with?
Yeah. Hiyo ni swali mzuri ya. Niliwaambia Friday, sitaki hiyo maombi ya tufanye tena toka toka, tunaomba toka sana, na unatoka hapa we bado ni pepo.
I told you on Friday, I don't want the prayer to be chasing away demons. And you get out when you are still an evil spirit.
Yuda si ni shetani?
That is a demon.
Eh? Yuda ni shetani. Kumaanisha katika maisha yetu kuna Wayuda.
It means that in our life there are Judas.
Hata ukisema moto moto, habadiliki, ako pale kwa ajili ya kukusoma, kukuangusha.
When you say fire, fire, they never change. They are there they want to examine you and make you to backslide.
Ndio ingekuwa mume wangu. Bwana, ule unaona hautaweza kuikaa naye, ni mbaya.
The one you are seeing, you are unable to dwell with. Is so evil.
Vumilia ule wako. Pigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Chapia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Chapia Yesu vigelegele.
Clap to Jesus. Shout to Jesus.
Pigie Yesu ndururu.
Shout to Jesus.
Vigelegele.
Clap and shout to Jesus.
Umenisikia? Kwa hiyo ukitoka sasa hivi ukienda nyumbani, watajua kwamba huyo ni mtoto wa Pastor Dudu.
When you get out, when you are going back home, they come to know that this one is a child of Pastor Dudu.
Lakini ukikuwa na matendo mabaya, anasema hapana, hawakuamini.
But when you have evil action, they say no.
Ni ngumu anasema hata kanisa wanaenda.
They don't trust you again. So hard. Even they are going to the church, they go.
Bahati mbaya wewe ni mtu waonekana kwa kamera.
By bad luck, you are somebody who can be seen through the camera.
Na nitaambia watu wa kamera, nimeshasema nitawaletea kamera kubwa.
They'll tell people.
Inatakiwa sasa hiyo kamera itakuwa ya kuchukua picha ya mtu kabisa, kumweka ili tuwajue wote.
That camera is for us to know all of them.
Na nitafanya tu nao watu wa media,
And I will work with them.
tunatweka kwa mtandao, tunasema kama unajua maisha ya huyu tuambie, andika hapo comment.
We put in the media, we say, if you know this life,
Tunabeba tu picha, huyu ni mwimbaji wa Cornerstone Ministry kwa mchungaji Dudu.
We carry your photo. This one is a worshiper Cornerstone Soweto from Pastor Dudu.
Kama unajua tabia yako, comment.
If you know her character, please comment.
Na tunaweka dunia yote,
We'll put it for the whole world to watch.
comment, ili tusimame hapa tujae na Roho Mtakatifu.
To stand here and to be filled with the Holy Spirit. Amen.
Ushakuona?
Have you ever seen?
Acha nimeze hii. Imekataa. Imekataa cha tu. Imekataa. Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Imekataa, imekataa. Pigie Yesu vigelegele.
Clap to Jesus.
Imekataa, imekataa. Chapia Yesu ndururu.
Shout to Jesus. Shout. Make a joyful sound to the Lord.
Kwa ajili kuweza maisha,
In order to be able in life, walk together.
ambatana. Kwa ajili kuwa kiroho, ambatana.
In order to be spiritually, walk together.
Kwa ajili kupokea ndoa mzuri, ambatana.
In order to receive a good marriage, walk together.
Kwa hiyo kama umeshaingia kwa mbaya, kwa dhambi,
Because of that, if you have already entered in an evil way,
Kuna njia moja ninayokupa ambayo mtumishi wa Mungu alitusomea.
There is only one way that I'm giving you, which the servant of God read to us.
Tusomee. Tusomee. Tulisoma kitabu ya Yohana,
John,
kitabu Jeremiah ine, Jeremiah 18 11.
Jeremiah 18, Jeremiah 18,
Wale wako nje waingie ndani, tunataka tumalizie.
We want to end service, please.
Mwingie ndani, Mkuje mtoe sadaka yenu. Aha.
Kitabu cha Yeremia 11.
18 Ah.
Aya basi, ukawaambie watu wa Yuda
Ukaambie watu wa Yuda hawa ambaye hawakukuwa na uvumilivu, hawa ambaye walitenda makosa, hawa ambaye walitumia akili zao, hawa ambaye ni wajanja.
Tell people of Judah this who are not persevering, this one who made a mistake, this one who used their thoughts, this one Those who are cunning.
Unasimama hapo kwa madhabahu, lakini ujanja huku viwango vya juu, huku nje.
You stand in the altar, but you are so cunning Outside.
Ukikutana na washirika wenzako hakuna hata kuwasalimia.
When you meet with your fellow members, you cannot greet them.
Unyenyekevu.
Humbleness.
Na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, Tazama, nitafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu.
Kisema nini? Anasemaje? Tazama,
Rudini sasa, kila mmoja na aiache njia yake mabaya.
Rudini sasa, Na kila mmoja afanye nini?
Come back now. And everyone-
Kila mmoja na aiache njia yake mbaya. Zitengenezeni njia zenu na matendo yenu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Tengeneza njia, ndiye Yesu atapitia ili akuondoe kwa hiyo shida umekaa siku mingi.
Amend your ways that Jesus will pass through in order to take you from that problem that you have been doing for a long time.
Tengeneza njia ili sababisha Yesu akuone asubuhi ya leo.
Prepare your way because Jesus to see you this morning.
Shika sadaka yako na tumtolee Jehova, kisha tufanye hayo maombi na twende nyumbani.
Take your offering. Let us give to the Lord. Then to pray this prayer, then go back to our homes.
Enda kwa mama. Ombe sadaka yako.
Pray for your offering.